Higher, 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 Jesus, higher. Lower, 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 Satan, lower. Higher, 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 Jesus, higher.
Ninaomba asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana na amenipatia neema, ninashukuru. Ninaomba kuleta neno la Bwana na nitaleta kwa ufupi kwa sababu ya masaa yetu, lakini neema ya Yesu itatosha maishani mwetu. Tumekuwa na series ambayo nimekuwa nikifundisha for the last Sundays ambazo tumekuwa nazo na tumebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuwa nikifundisha under this big topic, we are the church built on the rock. We are the church built on the rock. Sisi ndiyo kanisa tumejengwa juu ya mwamba. Siku ya leo tutaenda part 4 of that topic, part 4 of that topic, na tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na nitakuwa nikichambua this subtopic, to know the rock, to know the rock, to know the rock. Last Sunday tuliweza kuchambua to know the church, to know who is the church. Today we are going to know who is the rock, who is the rock. Na tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Matthew chapter 16 verse 18. Kwa pamoja naomba tukasome Matthew chapter 16 verse 18. Na tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus tutabarikiwa. Where are you? Okay, and I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades or hell will not overcome it. I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church. On this rock. Yesu Kristo alikuwa ana refer which rock? Maana kuna rock alikuwa ana refer that time. Alikuwa anasema on this rock I'm going to build my church. I'm going to build my church on this rock. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma tafsiri ya Peter, Peter in Greek inamaanisha rock. Na Peter was a name given by Jesus himself to Simon, the son of Jonah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuwa anaitwa Peter pale awali, lakini wakiendelea na huduma akaitwa na Yesu Kristo Peter. Peter inamaanisha mwamba. Na Yesu Kristo ana address Peter. Lakini nataka tukapata ufunuo pale, maana sio Peter tu, bali kuna kitu pale anaongea, lakini anaongea inahitaji ufunuo uelewe kile anaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba and I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church. Ninakwambia wewe ni Peter, ninakwambia wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, na milango la kuzimu halitaweza nguvu kanisa langu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukirudi pale juu utaona mambo ambayo Peter aliongea wakati alikuwa anasema ya kwamba you are Messiah, the son of the living God. You are Messiah, the son of the living God. Na nikawa ninapeana tafsiri na kusema ya kwamba alikuwa anamaanisha ya kwamba you are the most anointed one, the son, not son of Joseph and Maria, lakini wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ufunuo Hiyo tafsiri ndio sasa Yesu Kristo anarifaa wakati anasema you are Peter and on this rock. Anamaanisha on this foundation, on this revelation, the revelation you have received, kunifahamu mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, hapo ndio najenga kanisa langu. Kanisa la Yesu Kristo imejengwa juu ya ufunuo. Kanisa la Yesu Kristo haijajengwa juu ya mchanga, haijajengwa juu ya maneno ya watu. Kanisa ya Yesu Kristo haijajengwa kutokana na idea ya mwanadamu. Kanisa la Yesu Kristo haijajengwa juu ya masomo na pesa. Kanisa ya Yesu Kristo haijajengwa juu ya hekima za wanadamu. Kanisa ya Yesu Kristo haijajengwa juu ya movements za dunia hii. Lakini kanisa la Yesu Kristo imejengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Are you getting me? So Yesu Kristo wakati anamwambia kwamba you are Peter, and I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church. Anamwambia wewe ni Peter, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Juu ya ufunuo ambao umepata mimi ni nani, juu ya kunielewa ambako umenielewa, nitajenga kanisa langu, na milango la kuzimu haitaweza kanisa langu. Bwana Yesu apewe sifa. Milango la kuzimu haitaweza kanisa ambayo imejengwa juu ya mwamba, ambayo imejengwa juu ya ufunuo. Lakini kama kanisa haijajengwa juu ya ufunuo, hiyo kanisa haina nguvu na haitaweza kustahimili mishale na dhoruba ambazo zitatokana na shetani mwenyewe na zitatoka kuzimu. Lakini kanisa ambayo imejengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo iko imara, iko thabiti, iko na nguvu na itashinda kila aina yote ya vita ambayo inatoka kuzimu. Are you getting me? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nikasema ya kwamba wale watu ambao wanaingianga kanisani kwa sababu my auntie anaenda hiyo kanisa, hata mimi siku hizi nimejoin Deliverance Church. No, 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 no. Haistahili kuwa hivyo. Unastahili kuwa number one, unaokoka, unapatanishwa na Yesu Kristo. Number two, unapandwa kwa misingi ya Yesu Kristo, ili wakati dhoruba zitakuja utastahimili na utasimama. Ndio maana unaonanga watu wale ambao hawajapandwa kwa misingi, wakati mambo mazito yamekuja, wanapeperushwa na kuondolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule ambaye amepata ufunuo wa Yesu Kristo ni nani? Hata kama ataachwa peke yake, anasimama. Hata kama anaachwa akiwa peke yake kwa jangwa, anasimama. Why? Maana he knows his God. Bwana Yesu apewe sifa. Hello? So Peter kuna ufunuo alipata, na huo ufunuo ndio Yesu Kristo anarifaa. Anasema on this rock, on this revelation. Kwa ufunuo huu Peter wewe umepata huo ufunuo, hapo juu ya ufunuo ndio nitajenga kanisa langu. Kanisa ambalo halina ufunuo, it is just a gathering of people. Kanisa la Yesu Kristo limesimama na imejengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ni nani. Maana yeye ndiye mwanzilishi, yeye ndiye Alpha na Omega, yeye ndiye ameanzisha kanisa, na yeye ndiye anaandaa kanisa, na yeye ndiye anakujia kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Are you getting me? Leo tunachambua hiyo na tuweze kujua kanisa imejengwa wapi haswa na mwamba ni nani, na tunabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 12. 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 12. As I am teaching the word, also you are interceding. Ili Mungu anipatie ufunuo zaidi na niweze kukusaidia na hata mimi nisaidike. 1 Corinthians, are you there? Verse 10 to 12. Maandiko inasema hivi: By the grace of God has given me, I laid a foundation as a wise builder, and someone else is building on it. I laid a foundation. Huyu ni Paulo anaongea. Anasema niliweka misingi kama mjenzi ambaye ni mwenye hekima. Yeyote ambaye anaweka misingi ya kanisa anastahili kuwa mtu ambaye ni very wise. Sio mtu anainuka tu from nowhere alafu anajiita apostle. Anafikiria apostle ni kuweka longi kwa waist na kupandisha sana na kuweka suspenders. No, ni mtu ambaye ni wise in the word of God. Ni mtu ambaye amespend time na Yesu Kristo. Ni mtu ambaye amepata ufunuo wa Yesu Kristo. Maana kanisa inajengwa juu ya mwamba. Na ndio maana Paulo anasema kwamba I laid a foundation as a wise builder. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu anasema hivi, and someone else is building on it, but each one should build with care. Amen. Ustahili kukimbianga tu unaambiwa neno la Mungu na everybody. It's not everybody preaching the word of God is preaching the word of God. It is not everybody who is carrying Bible is preaching the true word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu anaendelea kusema hivi, for no one can lay any foundation other than the one already laid. Hakuna mwingine anaweza kuweka msingi mwingine isipokuwa msingi ule uliwekwa. Yesu Kristo ndiye msingi na msingi aliweka. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 3 Yesu Kristo alikuwa anaweka msingi. Wakati alikuwa anafundisha alikuwa anaweka msingi. So anybody else ambaye anakuja anastahili kuweka hiyo misingi tu, hakuna msingi mwingine. Aha, tuendelee. Which, rudisha pale ilikuwa. For no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. That foundation is Jesus Christ. Huo msingi ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hivyo hakuna msingi mwingine. Mtu yeyote akikuja na misingi mingine, unastahili kuwa mtu ambaye ni very sharp, maana ushaingia kwa msingi wa Yesu Kristo na unastahili kukataa. Na ile shida tuko nayo Kenya ni kwa sababu watu hawajawekwa kwa msingi wa Yesu Kristo. Wamewekwa kwa msingi wa wanadamu na wamewekwa kwa misingi ya dini. Bwana Yesu apewe sifa. Are you getting me? Now all the time they cry, my church, my church, my pastor, and they don't know what about Jesus Christ. Hawaongei about Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hawajapata msingi ambao ni wa Yesu Kristo. Hebu tuendelee hapo mbele. If anyone builds on this foundation using gold, silver, costly stones, wood, hay, or straw. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea. Their work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed with the fire, and the fire will test the quality of each person's work. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaweza weka misingi, lakini kuna wakati utafika wa moto, na kila kazi imefanywa na mwanadamu itapitia kwa moto, na ikipitia kwa moto itathibitika ulikuwa msingi wa Yesu Kristo ama ulikuwa msingi wako. Kuna watu wameingia kwa huduma kwa sababu wameona ni kama kwamba ukiwa pastor, ukiwa mwimbaji wa nyimbo za sifa ama nyimbo za injili ni kama unapata pesa. Na unakuta ya kwamba it is not calling, lakini anaitwa na pesa. Hajaitwa na Mungu, ameitwa na pesa. I want to tell you a time will come na atapitia kwa moto akiwa na kazi ya mikono yake, lakini kama haikuwa imewekwa kwa misingi ya Yesu Kristo, haitasimama hiyo kazi.
Itateketea. Bwana Yesu apewe sifa. Am I talking to somebody? Kanisa la Kenya saa hii mahali hiko, I want to tell you, more than 50% of the church, the Christianity church, I want to tell you, hawajawekwa kwa misingi. Mtu anaokoka leo, na akiokoka leo anapatiwa jina kesho, anaitwa deacon kesho. Ajui chochote, hajawekwa kwa misingi. So anaenda akiyumbayumba, after one week anakuwa pastor, after another week anakuwa bishop. Bwana Yesu apewe sifa. Hello? So unakuta huyo ni mtu ambaye ana misingi, ako na jina kubwa, ameitwa jina afanye kazi kubwa, lakini ile kazi haijaweza kupandwa kwa misingi. So anaweza kuteach anything, anaweza kupanda anything, anaweza kuweka misingi yoyote ile, maana hajajua msingi wa kweli. Lazima tujue msingi wa kweli ambao tumeambiwa na Biblia. Msingi wa kweli ni Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe ndiye msingi wa kweli. Nataka ukaelewe ya kwamba hii ni past tense. Msingi ushawekwa. Na huo msingi unaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye amenunua kanisa na akawekea kanisa lake msingi. Na ndio maana Yesu Kristo anasema hivi, I am going to build my church on this rock, on this foundation, on this revelation. I'm going to build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Any given congregation built on the word of God, no gate of hell can prevail against it. Any given congregation receiving the word of God and the revelation of the word of God and the running as per the revelation of the word of God, that congregation cannot be overcome by devil. It cannot be overcome by demons. It is powerful. It has power to overcome. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukiingia kwa kanisa la Bwana na sisi ni kundansi, kwata kawaya, kakwate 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 piu, una sweat, unafurahia na hakuna neno, hakuna ufunuo unapata. I want to tell you, hii itakuwa kama club ya entertainment. We are not here to entertain people. We are here to give them revelation so that they can be planted in the strong foundation. They can be planted on the rock, and anybody planted on the rock, they cannot be overcome by the enemy. What is your sifa? All the time desire to receive revelation of the word. All the time desire to go deeper in the word of God. Because the deeper you go in the word of God, the more you become strong and strong and strong. And the more you can overcome the enemy. Lakini ukiwa mtu ambaye ni wa mstari mmoja tu, wewe unajua ile mstari tu ndani ya Biblia inasema na Yesu akalia. Na hata hujui kwa nini alilia. Hiyo ndio mstari unajua. Lakini ukisikia gitaa imeshikwa, huyu ndugu wa gitaa hapa akishika, unashangilia sana, unafurahia sana na unasisimuka sana, lakini hutaki kupandwa in the word of God. I want to tell you, upepo wowote ukikuja utakupeperusha. That is not your portion in Jesus' name. Hakuna mshirika wa kanisa hii anastahili kupeperushwa na upepo wa shetani. Kila mmoja anastahili kusimama firmly in the word of God. Yesu Kristo wakati alikuwa anajaribiwa na shetani, hakuna pahali alisema tu, wewe shetani umeshindwa. No, shindwa shetani. Wewe ndaimono umeshindwa kwa jina la Yesu. Hapana, hakushindia hizo vitu. Alikuwa anasema imeandikwa. Why? Alikuwa amepandwa ndani ya neno. Kwa hivyo hakuna kitu shetani angemfanyia, shetani angemweza, maana alikuwa na neno na alikuwa na jibu na neno. Every kind of temptation ambayo itakuja maishani mwako, unastahili kuiovercome by the word of God. Wacha hii mambo ya all the time kukaa ni kama umekaa mtu wa kustuastua all the time. Shindwa shetani. Shindwa shetani. Hata chai ikimwagika kwa jiko, shindwa shetani. Kikombe kianguka, shindwa shetani. No, ulimi wako usizoee hiyo.
Ulimi wako uzoee neno la Bwana na upandwe ndani ya neno la Bwana. In Jesus' name. Amen. 1 Corinthians chapter 10 verse 3 to 4. 1 Corinthians chapter 10 verse 3 to 4. Maandiko yanasema hivi: they all ate the same spiritual food. Wote walikula chakula cha kiroho. Yes, tuendelee. And drank the same spiritual drink. Na wakakunywa kinywaji cha kiroho. For they drank from the spiritual rock. Maana walikunywa kutokana na mwamba ambao ni wa kiroho. Hey, this is powerful. That accompanied them. And that rock was Christ. Are you getting me, church? Mnapata ufunuo? Biblia inasema kwamba walikula chakula cha kiroho na wote pia walikunywa kinywaji cha kiroho, na hicho kinywaji ama yale maji yalitoka kwa mwamba, na ule mwamba, ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Ule mwamba ni Kristo mwenyewe. Ule mwamba ni Kristo mwenyewe. So wakati walikuwa wanakunywa yale maji, walikuwa wanaendelea kupata DNA. Walikuwa wanaendelea kupata DNA ya ule mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Are you getting me? So wakati tunaongea about the rock, we are talking about Jesus Christ himself. Wakati Yesu Kristo anasema kwamba on this rock I'm going to build my church, alikuwa anasema kwamba on this revelation about Jesus Christ, I'm going to build my church. Bwana Yesu apewe sifa. Maana umejua ya kwamba huyu si Yesu mwana wa Yusufu na Maria. Umeelewa ni Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni Kristo, the most anointed one. On that revelation now, Bwana Yesu apewe sifa, I'm going to build my church. Na hiyo revelation, huo ufunuo ndio mwamba. The revelation is the rock. Are you getting me, church? Oh God, I thank you. Hebu tuangalie Isaiah 26 verse 4. NIV version. Isaiah 26 verse 4. Trust in the Lord forever, for the Lord, the Lord himself is the rock and tunnel. The Lord himself is the rock and tunnel. Yeye ni mwamba wa milele. Mtumainie Bwana nyakati zote, maana yeye Bwana na yeye Bwana peke yake ni mwamba wa milele. Inamaanisha kwamba hakuna wakati msingi wa Yesu Kristo utayumbayumba. Hai. Do you know your husband anaweza kuwa shaken na foundation yake ikuwe shaken? Your finances zinaweza kuwa shaken. Kama finances zako, pesa zako ndio unafanya kuwa mwamba ama msingi wako, zinaweza kuwa shaken. Kama wakati kama huu economy ya Kenya imekuwa shaken kwa sababu ya corona, lakini kuna mwamba ambao ni everlasting, unaitwa Yesu Kristo. It cannot be shaken. Ndio maana tunaambiwa trust in the Lord forever, for the Lord, the Lord himself is the rock and tunnel. Bwana Yesu apewe sifa.
Familia yako umepanda kwa mwamba mgani? Familia yako iko kwa msingi gani? Pesa zako ziko kwa msingi gani? Biashara yako iko kwa msingi gani? Watoto wako wako kwa msingi gani? Kuna watu ambao wako kanisani lakini mambo ya kichacha. Unakutanga wanakimbia wanaenda kuconsult watu ambao ni manabii na wanaconsult watu ambao ni waganga na warogi, na bado wako kanisani. Utaona akishangilia, akipiga mikono, akiinua mikono. Hao ni watu ambao hawajatambua mwamba wa milele. I like venye English Standard Version Bible imeput. Imesema hapo ikimalizia, is an everlasting, ever is an everlasting rock. Bwana Yesu apewe sifa. Everlasting, everlasting. Aishi, haiondolewi, haimbanduliwi, haitingiki. The enemy hawezi akatingisha Yesu Kristo. Alimjaribu na akashindwa, na ndio maana anaitwa mwamba wa milele. Anybody planted on this rock, he cannot be shaken. Anybody planted on this rock, he cannot be ashamed. Anybody planted on this rock, he cannot fail. Maana it is unshaken rock. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba tumeng'olewa kwa kingdom ambayo ni ya darkness na tumepandwa kwa kingdom ambayo ni unshakable. Kingdom ambayo haiwezi tingika, kingdom ambayo haiwezi tishika. Hata watu wakisema mambo ya corona, our kingdom haiwezi ikabanduka, imesimama. Na wale wamepandwa ndani ya hii kingdom, they are ever stronger, they are overcomers. And ndio maana maandiko inasema ya kwamba we are more than a conqueror. Hey, I am more than a conqueror. I am more than a conqueror. Not by my power, not by my money, not by my own education, but because of Jesus Christ, I am more than a conqueror. Na mwimbaji akasema, I am more, more than a conqueror through Christ. I am more, more than a conqueror. Lazima kanisa tuitikie kupandwa juu ya mwamba. Wacha mambo ya kutembea kanisani, unatembea, unaketi, unasikiza neno, na hata ukitoa milango kwa malango ya kanisa ukienda nyumbani ukiulizwa mmehubiriwa nini, unasema tumebarikiwa, tumebarikiwa sana. Hata pastor leo alikuwa na kingine ambao ni ya black, pastor alikuwa na suti ya checked. Hizo ndivyo vitu napeana. Why? Maana ndani yako hakuna magnet ya kupokea neno la Bwana na kupata ufunuo wa neno. Kwa hivyo unatembeanga na vitu zile unaona, unatembeanga na vitu za dunia, hutaki kuchukua the word of God. Bwana asifiwe. Ushakatayaba. Hebu tuangalie Psalms 28 verse 1. Psalms 28 verse 1. Maandiko inasema hivi: To you will I cry, O Lord, my rock. Nataka hapo tu. Unto thee will I cry, O Lord, my rock. Kwako tu Bwana nitalia, wewe mwamba wangu. Huyu ni Daudi analilia Bwana, anamkumbusha kwamba wewe ndiye mwamba wangu. Usiitikie nimbanduliwe na dhambi zangu, nitoke kwa msingi wako, maana kwako niko salama. Bwana Yesu apewe sifa. Am I talking to somebody? Amen. So in short, Jesus Christ is the rock. Jesus Christ is the rock. Yeye ndiye mwamba ambaye alikuwa anasema nitajenga kanisa langu juu ya mwamba, na milango ya kuzimu haitashinda nguvu kanisa langu. Wacha tuone type. Kuna type aina mbili ya misingi imepeanwa na Biblia. Two types of foundations given by the Bible.
Na alafu nikuonyeshe wale wanastahili kuweka msingi ni akina nani. Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Nataka tusome pale. Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Therefore, anyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. Naomba uweze kuikamata hiyo, hata kama utapata zingine, kamata hiyo na uende na hiyo nyumbani. We can come again. Therefore, twende kwa pamoja, tusome kwa pamoja. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on. Bwana asifiwe. Hiyo verse, hiyo iko na message mzito sana. Na message ya leo iko hapa. Si kila mtu ambaye anasikianga neno la Bwana atapandwa ndani ya mwamba. Kuna watu watakaa ndani ya wokovu miaka mingi sana, lakini bado hajapandwa ndani ya mwamba. Wanaweza peperushwa anytime. Na ndio maana unaonaga, wewe unajiulizanga maswali, kwa nini kanisa la Bwana inakaanga ni kama sio stable? Na pia anaweza toka from nowhere. Aanze kuambia wamama atapata a miracle baby. Na ukuta wamama wanapanga line, mpaka wamama viongozi wa kanisa wanapanga line wakiamini miracle baby. Naye Yesu Kristo hata alikaa kwa tumbo ya mama yake 9 good months. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambazo Mungu aliweka na hawezi akapingana nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Now, watu wameyumba yumba, watu wameuziwa michanga. Hata hapa kunaweza kuwa kuna mtu ako na mchanga kwa nyumba yake, kwa karatasi amefunga. Aliambiwa hii mchanga ni ya Kitushuru, utapata plot Kitushuru, hii mchanga ni ya Muthaiga, hii mchanga ni ya wapi. Na alilipa a lot of money. Na wanalipanga pesa mingi sana ambazo hawawezi toa tithe na sadaka kwa kanisa zile ambao ni zao. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu hawajaweza kupokea neno la Bwana na kuanza kupractice neno la Bwana. Wanatakanga vitu rahisi rahisi, popcorns, pesa pap. In this kingdom of God hakuna kitu inaitwa pesa pap. Pap unapata tu, no. Lakini watu wanapenda hivyo sana. Na ndio maana unaona hata hii mambo ya inaitwa betting ama inaitwa aje? Hii ya football imejaa everywhere, na hata wandugu wameokoka wako ndani. Kama unachezanga hiyo kitu, it is not godly. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema hivi, therefore everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. Yule ambaye anasikia neno la Bwana na ana practice. Ni mara ngapi umesikia neno la Bwana unasisimuka, lakini unashindwa na kuitimiza ama kuifanyia kazi? Ni wangapi hapa wanajua maandiko ambayo inasema kwamba omba pasipo kukoma? Ni wangapi wameomba bila kukoma? Wengi wameshindwa na kuomba pasipo kukoma. Wengi wameshindwa hata na kukula. Unakuta mtu kwa sababu ya kukula ameshindwa kabisa kuomba. Omba usiingie kwa majaribu. Unajua hiyo principle na unajua that scripture, lakini umeshindwa na kuomba, na ndio maana unakaanga kwa majaribu every time. You are not strong. Haujaweza kupandwa juu ya mwamba. So shetani akikuja anytime anakushake na anakuondoa. Hatutaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Ni wangapi ambao wanajua ya kwamba bring tithe and offerings into my house and I will bless you. I will open the gates of heavens and pour blessings Until you lack a place to put them. Na unalia all the time, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Na Mungu amekupatia mlango umefunguka, amekwambia my son, ingilia hapa. Haya ndio maandiko, tii haya maandiko, fanyia kazi haya maandiko, uone vile nitafanya. Lakini hiyo scripture unaijua na si mara ya kwanza kuisikia. Hata wengine hapa hawajasikia kutoka kwangu, wamesikia na pastor mwingine na mwingine, na wengine wamesikia hata kwa runinga, kwa redio, lakini you cannot practice. Maandiko yanasema kwamba who hears these words of mine, mwenye anasikianga maneno yangu and puts them into practice, na anaweka kwa practice. Sasa kitu iko hapo. Anointing sio maji utaenda kuchota kwa mto atuseme nimebeba mtungi niende nikabebe anointing. Kama unahitaji anointing, unakaa kwa utakatifu na kwa maombi ya kuomba na kufunga na kusoma neno, na anointing utatembea nayo. Bwana Yesu apewe sifa. So sasa ukisema ya kwamba nataka kupata anointing na uifanyii kazi, hautapata. Ukisema unataka kuwa tajiri kifedha na wewe ufanyii maandiko vile imekwambia ufanyii kazi, basi utakuwa mtu ambaye ni fukara, masikini, hata kama unaongea na ndimi. Hey, am I talking to somebody? I want to tell you, kama tumeambiwa tuombe tusiingie kwa majaribu, na wewe hutaki kuomba, unataka kulala, unalalanga saa 1 ya usiku mpaka saa 4 ya asubuhi kesho. Hutaki kuomba. Kukiwa na kesha uendi. Kukiwa na maombi ya kuomba na kufunga, uombi, ufungi. I want to tell you, you cannot overcome temptations. You will be overcome by every single temptation comes on your way. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba and puts them into practice is like a wise man. Is like a wise man who builds his house on the rock. Nyumba yako umejenga wapi? Aha. Hebu jiulize maana neighbor wako ako mbali na wewe, jiulize nyumba yako umejenga wapi? Juu ya mwamba ama ni juu ya changalawe? Bwana Yesu apewe sifa. Am I talking to somebody? Hebu tusonge hapo mbele. The rain came down. The rain came down, the streams rose, and the winds blew, and beat against that house. Yet it did not fall. Lakini haikuanguka. Why? Because it had its foundation on the rock. Hiyo nyumba haikuanguka kwa sababu ilikuwa na foundation yake juu ya mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Foundation yako iko wapi? Foundation yako iko wapi? Na ndio maana mnaona kanisa watu wanakuwa very shaken na tu vitu tundogo tundogo. Mtu anasengenywa na mtoto wa Sunday school na ni mama mzima, ako na watoto wako secondary, na anasengenywa na msichana ambaye ako standard 7, na anasema hiyo kanisa nitaiacha. Na alikuwa anasema si ni huyu mtoto wa kina nani, alikuwa anasema na nitaacha hiyo kanisa, na anaacha. Anakaa nyumbani, anakaa nyumbani, anarudi nyuma mpaka ana backslide. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, utajua kiwango chako, level yako ya maturity kulingana na zile vita unapokea. Kama unapokeanga vita ndogo ndogo, ndogo ndogo za kusengenywa, wamesema huna sauti mzuri, wamesema hata wewe hukuwa na breakthrough wakati ulikuwa unaimbisha sifa, wamesema hata hiyo skati yako si mzuri, wamesema hata hujashukwa vizuri. Kama wewe sasa hiyo ndio vita unapatanga, inamaanisha wewe bado unastahili kufanya kazi sana. Hello? Are you getting me, church? Maana wacha nikwambie, tukitengeneza kanyumba ya mabati hapa na tuweke tu miti, tuweke miti hivi tu kwa mchanga na hatujakorogea, hatujaenda deep sana, na tuweke mabati na upepo itoke huko, kile kitangolewa haraka ni nini? Ni hii nyumba ambayo tumeweka foundation strong chini mpaka chuma, ama ni yako kama mabati?
Kuna wakati tulikuanga na nyumba ya mabati pale kanisa hii, tukieseka tuliweka kanisa ingine pale nje ya mabati, na hatukuenda deep sana kutengeneza na ikue faa. Upepo ulitoka huko ikainuliwa, ikainuliwa hivi. Niliambiwa na watu ilifanywa hivi mara tatu, ni kama warm up. Mara tatu, mara tatu, mara ikapuu. Lakini upepo hata ule mkali ukikuja unaachanga hii nyumba imesimama hapa. Kuna upepo ndogo ndogo zinapeperusha watu wale ambao hawana misingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ongea tu hata kama neighbor hata sikia sana ako mbali, mwambie neighbor, hebu angalia kama uko kwa misingi. Amen. Bwana asifiwe. Unajua hata kuna vitu ambazo kanisa haistahili kuongea, maana imekomaa, imepandwa kwa misingi, inajua Yesu Kristo vizuri. Mambo ya doctrine saa hii kwa watu ambao wako kwa misingi ya Yesu Kristo haistahili kuwasumbua. Pastor, unaonaje? Mimi nilibatizwa na bendera, nibatizwe tena na maji mingi? Nitakwambia yes, yes, yes. Maana ni misingi inasema hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama yuko kwa misingi, utang'ang'ana, ung'ang'ane, ung'ang'ane. Unajua hata niliitwa Anastasia ile siku nilibatizwa na bendera. No! Tafuta Yesu Kristo ambaye ndiye msingi, ambaye he is the rock, anasema haji. Hehe. Na uingie kwa misingi. Wache kushinda kusumbua watu kuuliza, na hii ni mbaya, nikifanya hivi ni mbaya. Huyo ni mtu bado hajaingia kwa misingi. Bwana asifiwe. Am I talking to somebody? Biblia inasema ya kwamba maji mengi yakakuja, upepo ukakuja, dhoruba zikakuja, lakini nyumba iliachwa kama imesimama. Maana msingi wake uko juu ya mwamba. Msingi wako na wa biashara yako weka juu ya mwamba. Biashara nyingi zinaanguka kwa sababu hazijawekewa misingi yake juu ya mwamba. Umeanza biashara yako aje? Hiyo biashara umeanza aje? Ama wakati unaona sasa imeanza kuisha, ndio naambianga mchungaji, kuja uniombee pastor, ingililie. No. Mungu sio wa kuitwa tu hivi kama kijana. Kuja Mungu ingililie tafadhali. No, anza na yeye. Alikuwa wapi? Wakati ulikuwa unaanza, Mungu ulikuwa umemweka wapi? Ndio akuje kuingililia. Anza na yeye, weka misingi, ombea hiyo biashara. Wacha kukuwe na dedication of that business. Nyumba yako misingi yake imeanza aje? Before nianze kujenga, before nifanye chochote, niliita my pastor, Overseer Kala. They dedicated the land. Before niingie hiyo nyumba, they dedicated the house. Watu wengine wanaingianga nyumba tu, na hapo unakaa, maybe kuna misingi ingine ambayo ilikuwa ya mababu wa mababu, na alafu walikuwa wameweka vitu hapo, wengine wamechimbia kwa mchanga, na wanakuja kukaa juu yake, unasema tambalale, maana unakalia misingi ingine mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuendelee. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish. Ni kama mjinga. Nakataa wewe utakuwa kama mjinga. Hakuna mshirika wa kanisa hii atakuwa kama mjinga. Ni kama mjinga, a man who built his house on sand. Mtu ambaye alijenga nyumba yake juu ya changalawe. Changalawe unajua hakina gharama. Na kanisa ambao ni ya siku hizi watu hawataki kulipa gharama. Ukiuliza watu hapa ni nani wiki hii amesoma one chapter of Bible, unaweza pata hata ni wawili ama watatu. Sitawaambia muinue mkono, maana sitaki kuwajaribu. Bwana asifiwe. Ni wangapi wameomba at least 1 hour? Ni wangapi wiki hii wamekuwa faithful in their tithes and the offerings? Maandiko yanasema ya kwamba yule ambaye anasikianga neno la Bwana na atimizi ama haifanyii kazi, you do not practice it, Is like a foolish man who built his house on sand. Sand haikuwaki na gharama. My sister, my brother in praise team, you cannot just raise from nowhere. Kuna gharama ya kulipa. Ukiona mtu akishika mic watu wanataka kumback, kuna gharama amelipa. Ukiona mtu anafundisha watu anatake notes, kuna gharama amelipa. Ukiona mtu anaitwa conference na anaitwa tena, kuna gharama amelipa. Sio kuamka tu na kuchukua Biblia na kwenda, kuna gharama ya kulipa. Watu wanataka vitu rahisi rahisi, na ile gospel tumepewa ingine si ya kweli, ati ukiingia kwa Yesu mambo yote ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa. There is a cost to pay. Hey. Ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa nguvu, na ni wale wako na nguvu. Lazima tupate hizi nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba yako kama umepanda kwa changalawe, anytime inaweza kuanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Anytime inaweza kuanguka. Wakati mito itajaa maji, Biblia inasema na maji yakapanda juu, na upepo ukakuja mkali, na kukawa na dhoruba. Wakati huo ndio nyumba ambayo imejengwa kwa changalawe inaanguka na unaachwa kama hauna nyumba. Bwana asifiwe. I want to tell you, my sister, my brother, ile ministry uko nayo lazima ulipie gharama. Your spiritual life lazima ulipie gharama. Umake sure ya kwamba nimepandwa juu ya mwamba. My family imepandwa juu ya mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumalizie hiyo verse. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house, and it fell with a great. Mungu atusaidie. Unajua ni kwa nini Biblia inasema kwamba msiweze kuweka new convert in leadership? Ni kwa sababu bado hajaweza kupandwa kabisa akuwe firm. Na maana si firm, wakati atasimama kama kiongozi na upepo ukuwe mkali, utamuondoa. Maana wakati unaingia in leadership, unaingianga kwa another realm ya kuwa exposed to the spiritual realm. Ni kama unaingia laini ya kwanza ya army in battle. So unakuanga well exposed. So kama una neno kabisa, hujaweza kusimama kabisa, vita itakuwa kali na utapeperushwa na utapotea na utapatikana tena. Are you getting me? Are you getting me? So yule mtu ambaye amepata neno sasa na ameanza kuipractice, the more you practice the word of God, the more you are being planted on the rock. Kuna mtu hajanipata. Kuna mtu hajanipata. Venye unaendelea kupractice neno la Bwana, ukipokea neno unaipractice, ukipokea ingine unaipractice, na unaendelea kuifuatilia, the more unaendelea kupandwa ndani ya mwamba na unakuwa more strong. Lakini ukiwa mtu ambaye ni wa kupokeanga neno, unasikia mambo mengi sana, umeenda conferences, umejaza vitabu, lakini hakuna kitu una practice, I want to tell you, utakuwa mtu ambaye si firm na utaweza kuwa thrown away by the wind. Bwana Yesu apewe sifa. Utang'olewa kabisa na uondolewe. Lakini yule ambaye amepandwa ndani ya neno hataweza kubanduliwa.